الحمد لله في اليسر والعسر، الحمد لله في السراء والضراء، الحمد لله حمدا لا ينفد أوله، الحمد لله حمدا لا ينقطع آخره، الحمد لله حتى ترضى، الحمد لله إذا رضيت، الحمد لله بعد الرضا. أشهد أن لا إله إلا الله له الأولى والآخرة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima hili la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Na maudhui yetu ikiwa bado tuko katika mduara wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia akthiru min dhikri hadimi ladhat, fanyeni wingi wa kutaja na kulikumbuka jambo zima linalofuta na kuvunja furaha na raha ya maisha. Hii ndiyo maudhui yetu kuu, na leo ikiwa katika maudhui hii tuko katika sehemu naimul qabru wa adhabi, neema za kaburini na adhabu zake. Leo katika mzunguko wetu wa kutaja kinachovunja furaha ya maisha, tunaingia moja kwa moja katika kuzungumzia neema za kaburini na adhabu zake, kama tulivyoishiria katika hotuba yetu iliyotangulia na aya za Qur'ani. Tukisoma aya hii ya Allah tabarak wa taala, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hii ni aya ambayo tulizunguka nayo katika maudhui iliyokuwepo katika membari hii Ijumaa iliyotangulia. Mwenyezi Mungu aliposema wa min waraihim, ay wa min amamihim, na mbele yao hawa watu ambao kwamba wana msafara wa milele wa akhira, wana jambo kuu la kuvunja furaha ya maisha baada ya kufa kwao na furaha ya ulimwengu kukatika. Baada ya kuondoka kwao duniani, Mwenyezi Mungu anawaambia wa min waraihim, na mbele yao barzakhun ila yaumi yub'athun, hajizun ma baina ad-dunya wal akhirah, watakaa kwenye kizuizi, kwenye sehemu baina ya dunia na akhira, nayo hapo ni barzakh, maisha ya kaburini. Naam Sheikh, hebu zima hii, vuta hii kamba mara mbili kadhaa, vuta tena, vuta, atosha. Mwenyezi Mungu aliposema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na baada ya watu kutolewa kwenye dunia na kufikishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ili kusubiri Yauma almahshar walhisab, siku ya kufufuliwa na hesabu. Watakaa makaburini mwao ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya wao kufufuliwa. Mufassiru alquran wanasema laisu ma ahli dunya, watakaa katika maisha barzakh ambayo maisha hayo hawako pamoja na watu wa duniani. Yaakuluna wa yashrabun, ikawa nao wanakula na kunywa. Wala ma ahli al-akhirah, na sehemu hii ya barzakh ni sehemu ambayo hawako pamoja na watu wa akhira. Yujazuna bi'amalihim, ya kwamba tayari wanalipwa matendo yao walioyatenda duniani. Wanabakia katika sehemu ya barzakh, yantadhirun, wanasubiri. Na maisha haya tutakwenda kuwapitia sisi wakati tumeondoka katika dunia hii. Waqad wuridat fihima, na imepokewa hadithi katika swala zima la neema za kaburini na adhabu zake, nususun kathiratun, dalili nyingi zinazoelezea neema zilizopo kwenye maisha ya kaburini na adhabu zake. Na miongoni mwa dalili hizo hadithu al-Barra bin Azib, ni hadithi ya sahaba al-Barra bin Azib, wa huwa hadithun sahihun, nayo ni hadithi iliyokuwa sahihi kabisa. Dhukirat fihi, hadithi iliyokuja ikataja ndani yake akthar tafasilu adhabi al-qabri wa naimihi, hadithi iliyokuja ikataja ndani yake kwa upana adhabu za kaburini na neema zake. Wa nihna kadhalik, na sisi vile vile saufa naishu fi hadhihi al-lahdha, tutakwenda kuishi kwenye dakika hizi tulizokuwa nazo, kuisoma hadithi hiyo na kuichambua vilivyo, ili tupate kuyafahamu yale mazuri ambayo wananeemeka nayo watu wa kaburini, na ili tuende kufahamu yale magumu wanayopitia katika adhabu za kaburini watu waliopo ndani ya makaburi hayo. Wallahi, itafikia wakati leo mwanadamu yatamana rujua, aende kutamani kurejeshwa duniani. Sio kwamba anatamani kurejeshwa aje atazame familia yake na watoto wake na mke wake au na wake zake au na biashara zake, au labda anatamani kurejeshwa ili amalize shughuli zake alizokuwa amezianza bado kukamilika, ama labda anaomba kurejeshwa aje aambie jamaa zake, jamani, kadi yangu ya banki iko pahali fulani na pin namba yake ni namba fulani. Hapana, bal yatamanna rujua, bali kila mwanadamu anatamani kwamba arejeshwe duniani, liyusliha ma afsada, ili aje atengeneze vizuri, arekebishe kile alichokwenda kukivuruga katika maisha yake ya dunia. Anaomba mwanadamu arejeshwe duniani, lengo na kusudio liyusliha ma afsadahu, aje atengeneze, arekebishe, asahihishe uovu aliouacha kwenye mgongo wa dunia. Liyutia Allah subhanahu, aje sasa atii, amtii Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo hili Mwenyezi Mungu anasema awalam nuammirkum, kwani hatukukupeni nyakati na umri? Wakati huo mwanadamu ataambiwa na Allah, awalam nuammirkum man tadhakkara wajaakumun nadhir, hatukukupeni wakati Miaka 40, miaka 50, miaka 60 mpaka 70, ukabaki bwana vunja mifupa ikiwa bado meno iko. Awalam nuammirkum, hivi hatukuleta kwenu nyinyi kwenye maisha yenu wakati umri, kila mmoja akapata umri wake wa kutosha, kaishi miaka aliyopewa na Allah tabarak wa taala. Wajaakum an-nadhir, mpaka vionyaji vikaja, maisha ukaishi, wenye kuonya wakaja kwenye maisha yako. An-nadhiru bimaana ashaibu au an-nadhiru bimaana ar-rasulu Muhammad, mpaka akaja muonyaji ya kwamba sasa umri umekwisha, unatakiwa kutengeneza majambo ya akhera. Akaja muonyaji, ikaja mvi. Baada ilikuwa ni kijana mtanashati mwenye nguvu, ukaanza kuotaga mvi. Au an-nadhir, akaja Mtume Muhammad akakuonyeni. Kwa hiyo mwanadamu anakwenda kumuomba Allah kwamba apatiwe dakika kidogo sana. Kusudio sio aje amalize mjengo wake au biashara zake akamilisha atoe mahesabu. Kusudio aje atengeneze pale alipovuruga na kuharibu. Kwa hiyo hadithi hii ya sahaba Al-Barra bin Azib ni hadithi ambayo kwamba imekithirisha kwa urefu kuyataja maisha ya neema za kaburini na maisha ya adhabu za kaburini. Tunakwenda kuishi na hadithi hii liyastafidu minhu aluqala, ili waende kufaidika na kunufaika wenye busara na akili. Hadithun ma rawahu al-Imam Ahmad wa ghairihi, nayo ni hadithi aliyokwenda kuipokea Imamu Ahmad na maimamu wengineo. Anasema sahaba Al-Barra bin Azib, kharajna ma'a an-nabiy, anasimulia masahaba wenzake wale ambao kwamba hawakuwepo kwenye kikao hicho cha Mtume, kwamba tulitoka pamoja na Mtume. Kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume fi janazati rajulin au fi janazati rajulin, kwenda kwenye jeneza na maziko ya mtu. Tulitoka na Mtume tukaenda kwenye jeneza ya bwana mmoja huyu min al-ansar, bwana katika masahaba wa Kiansar. Fantahaina ila al-qabr, tukaenda pamoja na Mtume mpaka ukomo wa kaburi tukafika. Walamma yulhad, yule bwana alipokuwa sasa kashalazwa kwenye mwanandani, kashapangwa vizuri kwenye sehemu yake ya mwisho ile. Fajalasa Rasulullah, Mtume akakaa chini. Hii nayo ni katika sunna. Mtume akakaa pale chini, lakini sie makaburi tukishaenda kila mmoja akasimama, kuna anayekaa hata mmoja. Tena tumesimama na mazungumzo yetu tofauti, wala haijakuwa kwamba yale ni mazingatio. Kafa bil mauti wa'idha, Mtume anasema inatosheleza kwamba ile hadhara ya kifo, tukio la mauti, mpaka kuzikwa kwa mpendwa wenu mliyekuwa mkikaa naye ndani ya nyumba yenu, waidha. Hii inatosheleza kwamba ni darsa kamili la watu kuwa na mabadiliko ya maisha yao. Kwa sahaba anasema alipokuwa sasa huyu bwana kashalazwa kwenye mwanandani, Mtume sallallahu akakaa, wajalasna haulahu, nasi tukakaa pambizoni mwake. Mtume alipokaa nasi tukakaa pambizoni mwake. Kaanna ala ruusina tayr, kila mmoja akawa yupo kimya, ametulia, anatazama chini kimya kabisa, kana kwamba kwenye vichwa vyetu kuna vindege tunaechelea visiruke vikapeperuka kwenda zao. Huu ni ukimya wa hali ya juu sana. Swali ni sisi, je, tunapokwenda kwenye mazishi tunahudhuria, watu wanakaa kimya namna hiyo? Ama pale pale ndio kuna gumzo za boli pia zitarudi pale pale. Lakini tuangalie sahaba huyo anavyoisimulia mandhari iliyokuwepo kwenye mazishi hayo, ya kwamba mtume alikaa chini, sisi tukakaa, na tulivyokaa ile hali iliyokuwepo, kila mmoja alikuwa yuko zii, kana kwamba kwenye vichwa vyetu kuna vindege. Wa fi yadihi udun, na mtume kwenye mkono wake alikuwa na kigongo. Ud ni kijiti kama kifimbo. Yankuthu bihi fil ard, mtume anapiga piga nacho kifimbo pale chini ya ardhi pale. Yani sahaba anasimulia kila kitu alichokiona na kusikia. Farafa ra'sahu, kisha mtume akanyanyua kichwa chake baada ya kwamba alikuwa ametazama chini anagonga gonga ardhi na kifimbo chake kile. Kisha mtume kanyanyua kichwa chake, bimaana uso wake. Faqala, mtume akasema, ista'idhu billahi min adhabil qabr marratayn au thalathan. Mtume akasema, takeni kinga, ombeni kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu za kaburi mara mbili au mara tatu. Mtume karejelea maneno haya, ista'idhu billahi min adhabil qabr, takeni kinga kwa Allah kutokamana na adhabu za kaburini. Ananukuu maneno haya mtume kurejelea na msisitizo mara mbili au mara tatu, sahaba anasema. Kwa hiyo inatakiwa tukifika pale kwenye amalia ya kuzika, sisi wenyewe kwanza tumuombe Allah tulinde na adhabu zake hiyo kaburi. Mbali sio tu kwamba tunavuta sigara, pia nafika kwenye mazishi mtu kashikilia tagala mwembe anamaliza sigara yake pale pale, au mwingine kabakisha paketi yake ya mugoka kaitia huko kwenye mfuko wa nyuma, inaonekana iko hapa. Akishamaliza shughuli hiyo yuanza hapo hapo. Lakini tuangalie mtume anawaambia nini masahaba zake na umma wa Kiislamu. Takeni kinga, ulinzi kwa Allah kutokamana na adhabu ya kaburini. Karejelea maneno haya mtume mara mbili au mara tatu kama anavyonukuu sahaba mtume alayhi salatu wasalam. Thumma qala, kisha mtume akasema, innal abda almu'mina, sikiliza vizuri Muislamu, hakika ya mja mu'min, Muislamu akisawasawa, idha kana fi qita'i min ad-dunya, pale inapofikia dakika za mwisho anaagana na maisha ya dunia, wa iqbali min al-akhirah, ikawa sasa pumzi yake na macho yake na mwili wake na kila kitu chake kinaelekea sasa kuitazama akhira. Nazala ilayhi malaika, pale malaika anashuka kwa ajili ya mtu huyu tu. Dakika za mwisho kabisa hizi, mwanadamu kashabakisha madakika ya kuhesabu, hali imebadilika, Mazungumzo tena ya dunia hakuna. Malaika wanashuka minas samaa, kutoka huko mbinguni. Hii ni taswira ya mu'min, tuisikilize vizuri. Bidul wujuhi, malaika ambao nyuso zao zinang'ara nyeupe safi. Kaanna wujuhahum shams. Mtume anaeleza masahaba zake ya kwamba malaika wanashuka tena ambao nyuso zao zimejawa na nuru, kana kwamba nyuso zao ni jua. Mahum kafanun min akfani aljanna, wakiwa wamebeba pamoja nao malaika hawa sanda miongoni mwa sanda za peponi, vitambaa vyeupe miongoni mwa vitambaa vya peponi. Wa hanut min hanutil janna, na manukato miongoni mwa manukato ya peponi. Haya ni maandalizi kwa abdun mu'min, kwa mja muumini aliyetoa wakati wake na maisha yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Namna anavyokuwa anaondoka duniani, taswira yake na malaika wanapokuja kwake wanakuja kwa namna hiyo. Hatta yajlisu minhu madda albasar, malaika hawa wanakuja moja kwa moja mpaka wanakaa kwenye upeo wa macho yake, wanakaa sehemu ya mbali ambapo yeye anawaona. Madda albasar ni sehemu ya pale mtu anaona mwisho wake, wanakaa hapo, anawatazama, wanamtazama. Thumma yaji'u malakul maut, baada ya malaika hawa kujitokeza, tayari alama za kuondoka duniani kashaanza kuzigundua kwamba mie sasa naenda zangu. Kisha anakuja malakul maut alayhi salam. Mtume amemuita malakul maut kwa jina hilo, na Mwenyezi Mungu amuita malakul maut kwa jina hilo. Hakuna mahesabu ya Israeli wala jina lingine tofauti na malakul maut. Qur'ani imemtambua malaika huyu kwa jina hilo, na hadithi za Mtume pia zimetaja thumma yaji'u malakul maut, kisha anakuja malaika wa kifo. Wala Mtume hakusema thumma yaji'u Israilu. Hapana, hizi ni taarifu zetu tu, lakini jibu sahihi na jina lake barabara, anatambuliwa kama malakul maut ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio Mtume akasema baada kwa malaika wamejitokeza waliojawa na nuru, wamekamata manukato kwenye mikono yao na vitambara vyeupe vya peponi, alafu anatokezea babu kubwa malaika wa mauti. Hatta yajlisu inda ra'sihi, anakuja moja kwa moja naye anakaa kwenye kichwa cha mgonjwa au cha yule anayekufa, anakuja anakaa hapo kwenye kichwa. Fayaqulu, kisha anasema malaika wa mauti kumwambia huyu mwenye kuondoka duniani akiwa ni mu'min, ayatuha an-nafsu tayyiba, ewe nafsi uliyekuwa nzuri, ewe nafsi uliyekuwa salama, ewe nafsi uliyekuwa vizuri, ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan. Sasa ni wakati wako wa kutoka ndani ya mwili huu kuelekea kwenye msamaha wa Allah tabaraka wa taala na radhi zake. Haya ndiyo maneno malaika wa mauti anamwambia mja mwema mu'min Wakati anaondoka duniani anamwambia, toka ewe nafsi uliyekuwa vizuri, uliyetengeneza maisha yako vyema, hebu toka sasa, ni wakati wa kuondoka ndani ya mwili huu na unaelekea kwenye msamaha wa Allah tabaraka wa taala na radhi zake. Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waumini waliotamka duniani ya kwamba Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo kwenye dini yao vizuri, tatanazzalu alaihimul malaika, hawa wakati wa kuondoka kwao duniani wanashukiwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu, jamani msiwe na hofu wala msihuzunike na mauti haya, msiwe na hofu kwa yale mnayoacha duniani, familia zenu, watoto wenu, wake zenu, wazazi wenu au biashara yenu, msiwe na hofu na hayo. Wala tahzanu, wala msihuzunike kwa kule mnakokwenda kuko vizuri. Hawa ni malaika wanashuka, wanampatia bishara huyu mja mu'min anaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Malakul mauti ameshuka tayari, amri ya kutoka ishapitishwa, naye anapewa maneno ya bishara njema ya kwamba bwana, kama kuna mjengo uliomaliza usiwe na hofu, kama kuna mke una wasiwasi naye usiwe na hofu, kama una mtoto mchanga ashazaliwa na siku 7 5 hajamaliza muda una wasiwasi naye usiwe na wasiwasi. Wala tahzanu, wala usihuzunike kwa masala ya akhira, kwa sababu kuko vizuri huko. Wa abshiru bil jannati, na kuwa na bishara njema ya kuipata bustani allati kuntum tuadun, ambayo mliokuwa mkaidiwa duniani. Haya ni maneno anapewa mja muumini. Sasa hapa akishapata bishara kama hizi anatulizana, hakuna tena kukodoa macho, hakuna tena babaiko, hakuna tena fadhaiko la mauti. Anatulizana, roho yake inajikusanya pahali pamoja, inakuwa tayari kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo taswira inavyokuwa. Kisha malaika wanawaambia, nahnu awliyaukum, msiwe na wasiwasi baba, sisi ndio vipenzi vyenu, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia ndiyo vipenzi vyenu, tutatazama aliyobakia, wa fil akhirah, na sisi ndio vipenzi vyenu pale akhira mnapokwenda. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na wallahi muna kila neema ambayo nafsi zenu zinataka. Walakum fiha ma tad'un, na kila mlichoahidiwa na kukitaka kwenye roho zenu mtakipata huko. Wasiwasi wa ulimwengu umekwisha. Hapa sasa muumini anatulizana, anarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, radhiyatan mardiya, hali ya kwa yeye yuko radhi na Allah, naye Allah amemridhia vilivyo, anarudi kwa Mola wake Subhanahu. Ndugu zangu, habari ya akhira na namna mja muumini anapoondoka duniani, Qur'ani inamsimulia akimwambia nuzulan min ghafurir rahim, mashukio yenu anayekupokeeni ni kwa yule mwenye msamaha mwenye huruma Allah. Ugeni wako huu hauendi kwa mtu mwingine, utakaambiwa bana hayupo, unashukia Allah. Dhiyafatan wa in'aman lakum, ugeni huu wenu mnaelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ghafuru lidhunubikum wa rahimun bikum, msamahafu wa dhambi zenu na mwenye huruma juu yenu. Kisha bado anaelezwa mja muumini, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kumbuka pia vipenzi vya Allah havina wasiwasi, havina khaufu wala huzni.
Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale waliokuwa duniani na imani barabara na wakimcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tukibeba imani iliyokuwa vizuri na tukamcha Allah tabaraka wa taala, wallahi tutaondoka kwenye ulimwengu huu ikiwa sisi tunapata bishara nzuri nzuri za kuweza kuridhia kukutana Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza maneno haya, naye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fatakhruju, roho sasa ikishapata bishara hizi inaanza kujitoa ndani ya mwili yenyewe, tasilu kama tasilu alqatra man fi siqa. Sasa roho ya mu'min ikishapata mazungumzo haya, labda huwaga tunaona dakika chache, lakini hapana. Wakati mwanadamu au mu'min anapoondoka duniani kuna mazungumzo mengi baina yake na malaika. Mazungumzo haya yanakwenda ngazi baada ya ngazi mpaka mtu anatulizana, hofu inaisha. Bana we, msiwe na wasiwasi bana. Anaanza kuaga jamaa zake kama yupo nyumbani. Kisha roho hii inajikusanya barabara, inatoka kwa wepesi kama yanavyopita au linavyopita tama la maji kwa yule mwenye kunywa maji. Fayakhudhuha, roho hii kisha malaika wanaichukua. Faidha akhadhaha, watakapoichukua, lam yad'uha fi yadihi tarfata ainin hatta ya'khudhuha fayaj'aluha fi dhalika alkafan wa fi dhalika alhanut. Malaika wakishaichukua hii roho, itakapokuwa ishajitoa kwenye mwili pole pole, hakuna mvutano. Ikishakuwa inatolewa roho hii, hakuna mvutano, yenyewe ipo tayari kutoka. Kwa sababu gani? Zimepita ahadi nyingi za Allah tabaraka wa taala kwake. Ikishajitoa malaika wanaichukua. Wakishaichukua hawaibakishi kwenye mikono yao hata kwa upeso wa macho, tayari wanaifunika kwenye kitambara cheupe ambacho Mtume alikizungumzia miongoni mwa sanda za peponi, na vile vile kitambara ambacho kimemiminiwa manukato ya peponi. Wayakhruju minha kaatyabi nafhatin miskin wujidat ala wajhi al-ard, kisha wanaondoka nayo roho hiyo ikiwa inatoa harufu ya tamu kabisa ya manukato ya miski, ambapo harufu hiyo haijawahi kupatikaniwa kwenye mgongo huu ardhi. Mwenyezi Mungu anasema fa amma in kana min almuqarrabin, sasa akiwa mwanadamu ni miongoni mwa wale wenye kukaribishwa, ni miongoni mwa wale ambao wataambiwa karibuni huko mbinguni, farauhun wa raihanun wa jannatun na'im, wa jannatu na'im, basi ni furaha na bashasha na pepo iliyojawa na neema. Ikiwa mwanadamu huyu mwenye kuondoka duniani ni miongoni mwa wale wenye kuhurumiwa, wenye furaha, basi watapewa bishara kwa kila aina ya bishara mpaka wafike kwa Allah tabaraka wa taala na wakakutane na pepo iliyojaa neema. Fayasaduna biha fala yamurruna ay almalaika, isipokuwa roho hii itakapokuwa sasa inapaishwa mbinguni, malaika wanaogelea nayo kwa kasi. Kile itakapopita kwenye grupu la malaika wanaulizana, ma hadha ar-ruhu at-tayyiba, hii ni roho gani safi inayopitishwa hapa? Ni nani anayepitishwa hapa? Wale malaika waliobeba wanaambia fulanun ibnu fulanin, huyu ni Hamisi mtoto wa Hamisi, ama huyu ni Muhammad mtoto wa Hasan, huyu ni fulani mtoto wa fulani. Bi ahsani asma'ihi, anatajwa kwa yale majina yake mazuri, allati kanu yusammunahu biha fi dunya, yale majina ambayo alikuwa akiitwa nao duniani.
Je, sisi kunia zetu na majina yetu ni mazuri ambayo tukiondoka tutatajwa nayo kule mbinguni tunapokwenda? Au majina ni yale majina ya giza? Malaika wataulizwa, ni nani huyu mtu mzuri anayepitishwa huku na kupita huku? Watawaambia ni fulani, mtoto wa fulani, kwa majina yake mazuri. Na itakwenda namna hiyo mpaka itafikishwa katika mbingu ya dunia. Hapo ndipo ambapo kwamba tutakuja kuendelea matukio yatakayotokea kwa mja muumini wakati roho yake imeshafikishwa kwenye uwingu wa dunia. Ataibu min dhanb kama la dhanba lahu. Ndugu zangu katika imani, nausia tena nafsi zenu pamoja na yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Na ikiwa taswira ya maisha yetu, Mtume wetu Muhammad ametuhimiza tufanye wingi wa kutaja jambo zima linalovunja maisha, furaha ya maisha ya dunia, nayo sio jambo lingine, ni habari ya mauti. Tukazungumza hayo mpaka sasa hivi tunafika sehemu kuzitaja neema za kaburini na adhabu zake, na kuitaja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuja nayo sahaba Al-Barra bin Azib, ambapo kwanza ametajwa mja mwema mu'min anapoondoka duniani na msafara huo kwa jumla. Hivi ndivyo Muislamu aliyemtii Allah tabaraka wa taala na akabakia kwenye uchaji Mungu na imani iliyokuwa sahihi anavyoregeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Huu ndio msafara wake, msafara wa heshima, msafara wanaulizana malaika, ni nani huyu anapitishwa? Kwa sababu manukato hayo si kawaida bwana. Huyu bana ni fulani, mtoto wa fulani, kwa majina yale mazuri ambayo watu walikuwa wakimuita nao duniani. Sasa sisi majina yetu kwenye society na jamii yetu ya Kiislamu ni mazuri? Yale majina tunaitwa nao mtaani ni mazuri ambayo malaika watataja wakati sisi tunatoka duniani? Rihlatul khulud, safari hii ya milele, yahtaju ila isti'dad, inahitajia maandalizi muafaka, na sio mengine ni kumtii Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم وعافي جريحهم، اللهم عافي جريحهم، اللهم عافي جريحهم. اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، Allahumma alayka bil yahudi al-ghasidin. Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, waghfir lana, waghfir lana. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.